Njoo. Huyu mbona mtoto mdogo tena nini? Hii dunia ina mambo hii. Una miaka mingapi?
17.
Sasa miaka 17 tayari tena figo zimefeli. Figo zina shida. Wamesema zina nini?
Wanasema zina sumu.
Zina sumu.
Ndio.
Sasa miaka 17, yani dunia hii bana, hii dunia ajabu hii. Kwa hiyo umeanza kufanywa hivyo toka lini?
Na mwezi wa 3.
Na unafanywa mara ngapi?
Mara 3 kwa wiki.
Kwa wiki mara 3. Lete kiti, lete kiti. Kaa. Angalia kule. Ese. Sasa kama mtu aliyetumwa asingekuwepo, nafikiri huyu mzee, wewe mzee njoo. Mwanao yuko wapi wewe mzee?
Kaenda, amesema atakuja Jumatano.
Anajipangia.
Jumatano yeye ameomba.
Anajipangia kuja.
Ameomba, yani ameomba hivyo, anasema naomba na tena nataka aonane na wewe baba.
Nisikilize mzee, nisikilize mzee wangu.
Ndio.
Wewe ni mzee wa kanisa.
Ndio.
Mungu, wakati mwanao anapita kwenye shida kama ya huyu kijana, mwanae huyu mzee alikuwa mafunzo akaanguka, figo zilifeli kabisa. Huyu mwanae mzee akavimba mwili mzima, hata madaktari wenyewe wanashangaa waanze wapi. Mzee alikuwa ananipigia simu asubuhi, mchana, jioni, usiku, asubuhi, mchana, jioni, kwa siku si chini ya mara 10 mara 8. Uongo kweli?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yule mama alikuwa ananipigia simu si chini ya mara 10 mara 8. Leo hii kweli ishindikane kumwambia mtoto twende kanisani?
Yaani baba,
Nguvu ile ile ya kunipigia simu mara 10 mara 12, ungeitumia nguvu ile ile. Mungu kaniambia, Mungu aliniambia wepo kanisani, litakalotokea mimi simo. Shida wanangu, hamjajua hii madhabahu inaongozwa na nani? Ndio shida yenu, hamjajua. Mungu awape kujua, na mtakapojua hamtamkosea Mungu. Mimi naweza kukutana nawe nikakwambia tu jambo kama mzaa tu, lakini ikawa ni kweli. Wewe ukaona ni mzaa, lakini ikawa ni kweli. Ndivyo ndio Mungu alivyoniumba hivyo. Yaani ukiona ni yaani waga tu nakwambia hiki na hiki na hiki, ukipuuzia shauri yako. Jana Mungu aliniambia yule mtoto leo aje kanisani. Sasa hebu anza kuona wanadamu mioyo yao. Si alikuwa analia kwenye simu hadi makamasi yule. Figo zilifeli. Huyu mara 3 kwa wiki, yule alikuwa anapelekwa mara ngapi?
Alianza mara 3, alafu ikapungua ikaja mara 2.
Baada ya maombi.
Tena alikuwa na sumu 1000 na zaidi. Baada ya hapo walipopima mara ya pili ikaonekana imebaki 500. Walipokuja kupima mara ya tatu imeondoka yote, imebaki 71. Kwa sababu wanakuambia kila binadamu ana sumu.
Sasa hivi wanamfanyia hivyo?
Sumu ya figo.
Sasa hivi wanamfanyia hiyo nani tena?
Yaani tayari amesha dischargewa kabisa, wamemnani.
Sikarudi nyumbani.
Na pale wameshamngoa tayari, ndio jana juzi usiku ndio alirudi nyumbani.
Wameshamngoa hayo mavitu.
Wameshatoa tayari.
Sasa si Mungu huyo.
Na pameshapona tayari.
Alafu nasema eti kuna mahali naenda. Yaani mahali unapoenda pana uthamani kuliko Mungu aliyokutoa mautini. Sasa mimi ninajua mnanifundisha ujeuri ambapo sijaitiwa huko.
Vita ya huyu mtoto, nakumbuka siku ya nawapigia simu, niko kwenye gari nikawapiga nikasema rudini hospitali haraka. Kwa sababu huyo mtoto nataka nimuombee sasa hivi kwenye simu, naona kuna jambo baya linakwenda kutokea muda si mrefu. Mkageuza mkarudi hospitali. Nikamwombea yule mtoto. Tangu siku ile kwenye simu nilivyomwombea alipokea uzima.
Alisema wakati unamwombea alisikia kuna vitu vinatembea huko. Anasema la, nabii ana nguvu. Naona maombi yake alivyoniombea kuna vitu vikaa vinatembea kichwani huko, vinatembea mwilini. Nikamwambia ndio, ndio maana nakwambia nabii ana nguvu tofauti na hao waliokuombea wengine wote. Kwa sababu aliombewa na wengine wengi tu pale, lakini
Aliombewa na wengine wengi.
ya, watu walikuwa wanakuja pale wanaomba, lakini hasikii chochote.
Mungu alitaka kuonyesha utofauti.
Hasikii chochote.
Kuna neema, mimi nina neema tofauti na wengine.
Ni kweli kabisa.
Na kama hao wengine wamemhubiria aende huko, wao ndo Mungu kawatumia sawa, lakini pumba na mchele vitajulikana.
Hajaenda kanisani, sio kanisani baba. Hajaenda kanisani kabisa. Kuna rafiki yake yani ana shida naye huko tangu jana, yani aliondoka ndio kabaki huko.
Kwa hiyo rafiki ni wa thamani kuliko Mungu.
Amebaki huko kwa hajarudi.
Huyo rafiki wakati amevimba vile alimsaidia nini? Hata hospitali alifika. Huyo rafiki alimsaidia nini? Eh? Na mimi nilifanya tu, nikwambieni sasa, nilifanya kwa ajili yako na kwa ajili ya mama.
Hamna baba. Najua hilo.
Lakini Roho wa Mungu alinikataza, acha, mwache. Vijana wa siku hizi mpaka wapigwe fimbo ndio wageuke. Wanaona kana kwamba watumishi wa Mungu wako wanacheza, wanaona kana kwamba watumishi wa Mungu ni wapigaji. Wako kutaka hela tu. Hatutaki hela. Huyu kijana ametoa, si alitoa shilingi ngapi? Ilikuwa 200,000 nadhani tu.
Ilikuwa 200,000.
Sasa 200,000 walipokuwa kwenda kumfanyia hiyo nani ya figo, walikuwa na uchaji kiasi gani?
150,000 kila siku ya.
Kila siku, si ndio? Kukaa pale, chakula, matibabu, si mamilioni ya hela.
Vyote ni hela ndio. Yaani ina gharama sana.
Hivi vitu vina gharama, usione hivi wazazi wa huyu kijana wanahangaika.
Ina gharama sana.
Lakini Yesu anafanya dakika mbili, mnaona kawaida, mnadharau. Sikiliza, msidharau hivyo, mtamuondoa Roho Mtakatifu atendaye. Endeleeni kunyenyekea na kumheshimu Roho wa Mungu, aendelee kuwasaidia wengine. Hivi wanangu,
Isipo nani hapo wanashusha mkononi hapo. Yaani hapo akikaa vizuri yana wanaachana naye, lakini ikiendelea kuna nini watambadilisha, wanamtoa hapo anaweka mkononi. Sasa hivi inakuwa
eti wanangu niwaulize. Tena mimi niwaambie ukweli. Upendo wangu ndio ulifanya mimi nifunge safari niende kumsaidia mtu. Nisingemwombea kabisa mimi, nisinge. Na kwa nini nisingeenda? Kwa sababu kuna kitu fulani kilitokea. Kuna mtoto wa mzee alinijibu vibaya sana, mimi niliumia. Na yule mtoto lazima aniombe msamaha. Nikasema Mungu, kama hawataki tena kuja kwa Yesu basi. Nimefanya kuja kule na Mungu amefanya kwa ajili yenu. Mungu aliona machozi yenu nyie wazee. Huyu mtoto sio kumbembeleza tena, ni kumwambia vaa twende. Kwa sababu Mungu akifinya tena mnaoteseka ni nyinyi. Ulikuwa unalala hospitali wewe usiku kucha unang'atwa na mbu. Uongo kweli? Shughuli zenu zilisimama, kutwa kuchwa mnalipa magharama nauli.
ni kweli kabisa. Yaani ni
Hizo nauli za kwenda kule mbali sijui wapi kule. Mkipiga mahesabu si mahela mengi, sijui wapi wapi kulikuwa kule. Mwezi Kawe kule. Kila siku. Hebu tuifike kipindi tumheshimu huyu Mungu basi. Wazazi wako wako wapi?
Yuko pale.
Njoo mama yake. Mpe mtoto huyo. Unasoma?
Nilikuwa nasoma kwa sasa nimestop.
Ulikuwa unasoma kidato cha ngapi?
Cha tano.
Cha tano.
Mwanao huyu. Wewe si hujawahi kufika hapa?
Sijawahi, tumetokea Musoma.
Umetokea Musoma.
Ndio.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya maombi.
Ndio.
Huyu baba unamwona huyu? Mwanaye alikuwa kama mwanao.
Ndio.
Tena alivimba. Unajua kuvimba?
Ndio, hata huyo alikuwa amevimba.
Hawezi chochote huyo mtoto. Lakini Mungu wa hii madhabahu alimponya. Na sio huyu tu, aliponya wengi. Mungu wa hii madhabahu kaponya wengi wa namna hiyo. Unanielewa?
Nakuelewa.
Mungu akimsaidia mwanao, mheshimu huyo Mungu.
Ndio. Amina.
Ni dini gani?
Anglican.
Mheshimu, ni si wa Kristo nye.
Ndio.
Mheshimu ni huyo Mungu. Mheshimu ni huyo Mungu. Bado mtoto mdogo miaka 17.
Ndio.
Kashaanza kutobolewa tobolewa kwenye mashingo. Eh? Zamani tulikuwa tunaona wazee. Eh? Lakini sasa hivi hadi mtoto kama huyu kweli si adui wa elimu yake huyu.
Ukifika Lugalo pale wengi ni vijana. Sasa unaambia ni usalama wa huyu kama figo wanavyoashumu kwamba zikifeli kabisa, kinachotakiwa apatikane mtu mmoja ajitolee, amtolee figo yake, ampe moja na yeye abakie na moja. Sasa je, sasa hapo sasa baba, nani wa kutoa?
Wa kutoa nani sasa? Eh?
Hata mimi mwenyewe naogopa.
Eh?
Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa kumtolea mwanao.
Nilikuwa nafikiria nasema Mungu wangu hivi kweli itakuwa hivyo?
Haya. Aliyemtolea figo mwanao nani?
Yaani mwenyewe nilikuwa naogopa, nafikiria kuchana.
Aliyemtolea figo. Haya, wewe tu unaogopa. Baba uliyemzaa mtoto, uliyemtunza, uliyempeleka shule, ulikuwa unaogopa kutoa figo na umri wako umeenda, umekula chumvi.
Yaani kabisa bado naogopa baba.
Sasa nenda tu mama, nitakuita. Eh? Umri wako umeenda, umekula chumvi, lakini bado
Baba, uhai ni mchezo, si mchezo. Yaani uhai si mchezo. Kwa sababu nini? Yaani tusidanganyane. Ukitoa figo moja, ukibaki na moja, bado utendaji wa kazi umepungua.
Eh.
Huwezi kuwa timamu kama ulivyokuwa na figo zako mbili.
Kwa hiyo uko na
Sasa ndio wakasema kwamba mzee, wakawa wananiambia kule.
wakawa wanakuambia
Nasema mzee, zikifeli
tunaomba utoe.
ka stand by kumtolea moja umpe.
Wewe ukasemaje?
Nasikia kitu kinafanya sijibu. Sijibu, yani hapo nakuwa mnyonge, hivyo kaniambia hivyo nakuwa mnyonge baba, nakonda. Nakuwa mdogo kama Pilton kwa sababu hivi nasema hivi kweli mimi nitakuwa mgeni wa nani? Yaani najiuliza figo nitapata wapi? Kuwezo kununua figo unajua bei yake? Anayejitolea mtu figo anasema mimi najitolea figo.
Ni kiasi gani?
Kwanza kumpata utampata wapi?
Manake hamna
Hamna. Na anayejitolea bei anayetaja wewe mwenyewe huwezi. Huna hela hiyo.
kumlipa yani.
Huna hela hiyo. Kwa sababu yeye anajiriziki maisha yake, kwa sababu akishapunguza figo maana yake amepunguza baadhi ya kiungo ndani ya mwili. Na utendaji wa kazi hautakuwa kama ule wa mwanzo. Kama ulikuwa na uwezo wa kukimbia mita 10 kwa dakika 3, utakimbia mita 3.
Twende taratibu. Utakimbia mita 3. Sasa twende taratibu. Wewe uliogopa kutoa figo.
Na ndio baba mzazi.
Na ndio baba mzazi ule.
Sio mlezi, mzazi.
Sio mlezi, baba mzazi.
Mzazi.
Ulimsomesha, ulihangaika kupata ada, ukampeleka shule, ukapambana mpaka akaingia jeshi, kila kitu na baba mzazi. Uliogopa kutoa figo.
Je, mtu bure?
Eh?
Je, mtu baki atatoa?
Je, mtu baki atatoa?
Kama mimi mwenyewe nilikuwa napata pressure.
Eh.
Nilikuwa najifikiria, yani najishikashika.
Eh.
Nasema yani, lakini walivyoniambia sumu imebaki 500 kidogo nikasema naona Mungu huyu sasa uwezekano upo.
Sasa haya, twende taratibu. Aliyempa figo mwanao, unafikiri ni nani aliyemtolea figo?
Ni Yesu. Kwani kuna jingine?
Kwa sababu sasa hivi figo zote nzima.
Yaani baba yuko vizuri, amepimwa yani mpaka kuruhusiwa, kwa sababu ndio kule nimepata somo la mambo ya figo.
Sawa.
Wanakuambia figo, sisi binadamu wote tuna sumu, yani figo zetu zote zina sumu.
Hiyo ni kawaida.
Lazima ni kawaida zina sumu.
Labda mimi tu peke yangu kwa jina la Yesu.
Lakini sumu yake hata wewe mwenyewe una sumu.
Sina sumu. Yesu alishanitengenezaga zamani.
Yani ndio muundo, ndio muundo.
Nakataa hiyo kwa damu ya Yesu. Sina sumu mimi.
Sasa wanakuambia unatakiwa wewe na sumu kuanzia 50 ya juu 100.
Kuna mtu eti ana sumu hapo?
Yaani sumu ndio.
Si tumeokoka, hatuna sumu sisi.
Sasa wanakuambia katika kisayansi wanakuambia unatakiwa uwe na mwisho miangu.
Achana na kisayansi, twende sasa. Wewe hebu angalia kwenye kisayansi, twende kisayansi.
Ndio.
Kisayansi wanaweza kuotesha figo.
Hawawezi.
Kisayansi wanaweza kuponya figo.
Ndio hiyo sasa mpaka wamtoe mtu sasa.
Twende kisayansi wanaweza kuponya figo.
Hawawezi.
Eh?
Hawawezi. Yaani hawawezi. Basi tu mambo yote ni Yesu anaweza.
Hawawezi kuponya figo. Nani kampa figo mwanao?
Yesu. Na ndio maana hata siku hata ulipomuombea tu akasema kuna vitu vinatembea.
Ulitoa gharama.
Maana wakati nimempa simu akajifunika shuka, amelala kitandani akajifunika shuka, ukawa unamuombea. Umemuongoza kwanza sala ya toba, ulivyomaliza ndio ukaanza kumuombea. Ulivyomwombea amemaliza, ananipa simu anasema, da baba nabii ana nguvu. Nikamwambia kwa nini? Anasema yani wote walioniombea wanakuja mpaka hapa, lakini sijawahi kuona vitu vinatembea. Yeye yuko mbali lakini nakuta vitu vinatembea kichwani humo, vinashuka vinatembea tembea. Nikamwambia ndio maana nimekuambia nabii wetu ana nguvu. Sio kwamba mimi nilikuwa naongea hivi na maanisha.
Haya, haya. Una siku ngapi unaumwa iteso?
Huu mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Mwanao lilidumu kwa mwezi mmoja, miezi mingapi?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu.
Baada ya maombi mambo yakakaa sawa.
Mwezi mmoja tu. Maombi baba yani amefanya kazi. Sio siri, ni maombi. Mwezi mmoja ni maombi ndio aliyofanya kazi hapa.
Hebu nyosha mkono.
Yaani hapa namwangalia mpaka moyo unasisimuka.
Nyosha mkono, nyosha mkono mbele ya mtoto. Wewe tushusha tu. Maselafi makerubi wanaimba haleluya, haleluya, haleluya. Wametoka Musoma. Sisi leo mbele zako Yesu tumenyosha mikono tukiomba uponyaji Yesu kwa kijana huyu. Haleluya, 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 haleluya Yesu, haleluya Yesu, haleluya, haleluya Yesu.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya Yesu, haleluya Yesu wetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni mtendaji Yesu.
Hallelujah. Amen.
Uko hapa Bwana, uko hapa. Uko hapa Yesu, uko hapa.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu uko hapa.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu. Kila mtu ana uzao. Inawezekana una uzao uko hapo na watoto wako. Vuta picha, ingekuwa mwanao. Haitakuja kwa wanao, lakini navyosema ingekuwa kwa mfano. Maumivu anayopitia yule mama na familia yake ni makubwa, anajua Mungu. Anaumia yule mama kwa mtoto wao wanawekeza. Yuko form ngapi? Alikuwa form ngapi? Form 5, manake alifaulu sio? Lakini adui anaharibu maisha yake. Lete nivunje nira. Nyosha mkono wako mbele kila mmoja namna hiyo kwa ukijana. Baba Mungu, kama mafuta haya yanavyotiririka kwenye kichwa cha kijana, ndipo yatiririke kwenye damu, yatiririke kwenye tumbo, yatiririke kwenye figo. Kila sumu iondoke. Figo za kijana zikae sawa kuanzia leo hii. Na adui wa maisha yake ambao hutaki asome wala afanikiwe, Mateso haya yarudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Nimeweka mkono wangu kichwani kwa kijana huyu, imeandikwa, nanyi mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa watapokea uzima. Ninaweka mkono juu ya huyu mgonjwa, ninaamuru apokee uzima sasa hivi. Imeandikwa, amini amini nawaambia, yeyote atakayeamini kazi nizifanyazo mimi, naam naye atazifanya kubwa kuliko hizi, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Baba, nimesimama kwenye madhabahu, ni madhabahu inayoamini matendo yako makuu, ni madhabahu inayoamini uliponya wengi, ukafungua wengi, ukawasaidia wengi. Ninaomba Yesu, ponye kijana huyu ili uwe ushuhuda kwa familia yake na watu wanaomzunguka na madaktari ambao wanamsaidia. Ninaamuru kuanzia sasa kila sumu iliyo ndani ya figo, sumu hiyo sasa ianze kuchujwa na kuondoka. Kila sumu ya kishetani, sumu iliyopandikizwa kwenye damu yake kupitia jina, madhabahu ya jina, sumu ipasuke na iondoke kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ninatamka figo zikae sawa. Kwa mamlaka ulionipa Yesu, ninatangaza ushindi na mtoto huyu hatolia tena. Natangaza ukombozi. Unasikia nini tumboni kwako? Unasikia nini ndani ya tumbo lako?
Amen.
Yesu, fanya kitu sasa. Yesu, fanya kitu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, naivunja nila hii ya mateso ya figo. Naachilia uzima ndani ya tumbo hili. Nang'oa roho ya magonjwa, naachilia roho ya uzima, ni katika jina la Yesu Kristo. Umeshinda kuanzia sasa. Pokea afya na uzima. Pokea afya na uzima. Pokea afya na uzima, na mwili wako utiwe nguvu, na viungo vya mwili vitiwe nguvu. Amen. Simama. Tembea, cheki mwili wako sasa. Angalia mwili wako, tembea vizuri. Unatetemeka tena, unapepesuka tena, mwili hauna nguvu tena.
Unayo.
Una nguvu.
Ndio.
Hebu angalia tena, jicheki tena, tembea, we tembea, kuwa huru mdogo wangu. Kuwa huru mdogo wangu. Mmeambiwa mwende lini tena? Mmeambiwa mwende lini tena?
Kesho.
Kesho. Kesho nenda ukacheki.
Haya.
Sawa? Kwa hiyo kabla ya kufanya hiyo, maana yake wanakupima kwanza.
Ah ah.
Hawapimi. Lini wataenda kumpima? Mwisho wa mwezi watampima.
Yeah.
Imetoka hiyo. Kesho nenda, Jumatano njoo ibadani tena, tunamaliza. Imekwisha. Imefanyaje? Yesu amefanyaje?